Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mkandarasi wa ujenzi wa barabara za TACTIC pale Kahama mjini Sichuan alisitishiwa mkataba wake baada ya kusuasua na kuchelewa kukamilisha mradi huo ndani ya muda, na mchakato wa kuanza kumtafuta mkandarasi mpya umeanza. Sasa swali langu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini mchakato huo wa kumpata mkandarasi mpya utakamilika ili barabara zile za pale Kahama ambazo zimekuwa kero sana kipindi hiki cha mvua ziweze kuanza kujengwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba pale Kahama palikuwa na mkandarasi huyu huyu, mkandarasi ajulikanaye kama Sichuan. Baada ya kuwa amesuasua kwa muda mrefu, serikali iliamua kusitisha, kwa kweli iliamua kuvunja mkataba, na tulivunja mkataba huo na tumeelekeza kwamba mkandarasi apatikane ndani ya mwezi mmoja na nusu toka tarehe ya kuvunja mkataba huo. Mheshimiwa Mbunge Benjamin, mbunge wa Kahama, nikuhakikishie chini ya usimamizi wa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, barabara hiyo itakwenda kujengwa na kukamilika ili wananchi wa Kahama waweze kutumia barabara hizo.